Ilikuwa naongozewa na wa Niseme na raia, ilikuwa afadhali kuliko hata jeshi kutuongoza.
Raia.
Jeshi nakuja tuongoza, tulikuwa najua tunapokea, sasa tunakuja kukombolewa, lakini hatujakombolewa, kwani mashamba haturudi, hakuna mahali tunakwenda. Ukasema unakwenda shambani inakuwa shida.
Kuona ile mpango ambao serikali ilichukua ya kuleta dharura ilikuwa mpango mzuri sana, na kila mtu alikuwa anatarajia kwa muda si mrefu, yaani amani itarejea huku kwetu, zaidi sana kwa Kivu ya mashariki ya Kongo. Lakini kitu ambacho kinatushangaza, mambo yanachafuka, inaendelea kuchafuka usiku kama vile mchana, hatujue kama shida ni nini na inatokea wapi. Mpango ulikuwa mzuri, tulikuwa tunajua ya kuwa maadui watashikwa na hakuna mtu ambaye gisi walikuwa wametia kando. Kwanza serikali hiyo ya zamani wanatia wajeshi ndio wanakamata kila kitu. Tulikuwa tunajua ya kuwa kukikuwa shida yoyote mtu atapiga simu tu ama anaita, wanakuja wanafanya mambo kama kawaida. Hatujua ya kuwa kama ni vita vya uchumi ndio viko ama.
Mauaji inaendelea zaidi sana kushindia tena saa yenye ilikuwa juu tulikuwa mu convoi ya hii convoi ya nani, batu banakufia mu convoi na biko na MONUSCO na biko na FARDC, hakuna kitu hata moja yenye balifanya, na preuve yenye banaleta haionekane. Ndio tunakosa kama maneno kuna namna gani, watu wanakufa ovyo, wanachinjwa, wanafanya nini, wanakuwa na wakati ya kupie gari, wanalunguza, wanafanya nini, hata intervention moya haiko sawa.